Kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna.
Nipe andiko Ukristo ni dini, ili sasa utie Uislamu motoni na upeleke Wakristo wenzako peponi. Nipe wapi Mwenyezi Mungu anasema?
Huyu anataka andiko Ukristo ni dini. Sasa mimi Waislamu, hiyo si mara ya kwanza, ndio maana nikakwambia wewe njoo na maswali mapya mapya, lakini kama unakuja na yale ya zamani
Biblia inasema sio matatizo.
yani tu ni matatizo. Kwa sababu hivi umesema wewe wataka andiko, haya, kwa sababu wewe wataka andiko, unaona kwamba Ukristo ni dini.
Kitabu cha Mhubiri 1:9 nasema hakuna jambo jipya duniani.
Ukristo umetajwa zaidi ya mara 50 katika Qur'ani, unaona, zaidi ya mara 50 Ukristo umetajwa.
Na sikiliza, wewe unaamini Qur'an? Unaamini Qur'an?
Sawa, wacha twende hivi. Ni ngoja, si nimekupa nafasi kuuliza maswali.
Unaamini Qur'an?
إني أحب محمدا والله خير شهيدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Straight Path TV, watu wanaofuatilia mijadala ya kiimani na mawaidha mbalimbali yanayohusiana na dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo, na huu ni ukumbi wa mjadala. Siku ya leo niko na mgeni, na mgeni huyu anaitwa Pastor Mabao. Amekuwa akifuatilia mambo ya Straight Path kwenye YouTube na kwenye Facebook, na siku ya leo baada ya kunipigia simu ameamua kunitafuta, kunisalimia, tujuane, na nikasema ni vizuri vile amenitafuta kwa kuwa alikuwa na maneno ambayo alikuwa anauliza uliza. Nikamwambia itakuwa ni vizuri basi tuweze kusemezana kwenye kamera, tusije tukaulizana huko chumbani yakaishia humo, ili tuweze kuwafaidisha na watu wengine. Ni vizuri tuweze kuyasema hapa mbele ya kamera. Kwa hivyo kwanza nachukua fursa hii kukukaribisha uweze kuwasalimia watazamaji wetu, na unaweza kuwaeleza haswa wewe ni Pastor Mabao ndo jina lako rasmi au una majina mengine, na unatoka wapi na kanisa lako au dini yako?
Mimi kwa majina naitwa Pastor Mabao. Lakini pia unaweza kuniita Pastor David. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na Bwana Ustadhi Ramadhan tumewahi kukutana kwa Facebook katika mtandao, nilikuwa nikimfuatilia. Amekuwa rafiki yangu pale kwa Facebook. Na nilipoona kwamba ameshuka huku Pwani, hata amefika New Life akihojiana na baadhi ya wainjilisti pale na wachungaji, nikataka angalau tu nimuone, nimsalimie, na kama yale anayoyauliza pale angezataka pengine majibu ninaweza kumpatia, kwa sababu niliona tu kwamba muda waliokuwa nao haukuwa mrefu, ulikuwa na mambo mengi. Kwa hivyo sasa, na pia aliyokuwa anajadiliana nao kidogo ni kama watu wasiokuwa na uzoefu na mambo ya mijadala. Kwa hivyo nikasema, kwa sababu mimi kwa kidogo tu, kiasi kidogo, sio sana, hata watu wengi hawanijui, kasema nitaweza kuyajibu maswali yake. Kwa hivyo basi ndio nikamtafuta, kaamua kwamba siku ya leo tukutane basi, na kama pengine ana swali lolote ama na mashaka yoyote katika yale aliyokuwa anafanyika kule, kwa sababu yale yanayofanyika kule ni sehemu ya kile ambacho sisi tunakifanya. Kwa hivyo sasa, kama alikuwa na swali lolote, basi tulikuwa tunaweza kujadiliana pale, kaonyesha kwa ushahidi wa maandiko ya kwamba haya ni mambo ambayo Yapo, sio mambo ya kutoa kichwani ama mambo ya kubuni, lakini ni mambo ndio Ukristo wenyewe ule. Kwa hivyo ndio maana siku ya leo tuko pamoja naye hapa.
Asante sana mchungaji. Na kitu ambacho mimi nitaanza, kwa kuwa umetaja New Life, nimejaribu kumtafuta Bwana Ezekiel mchungaji mkuu, na akasema, nikaambiwa kwamba yule ni mpakwa mafuta, huwa hajadiliani na watu hivi hivi. Kwa hivyo iwapo utahitaji kumwona Ezekiel, uende kanisani ukasikilize mafundisho. Kama una swali utapewa maiki pale uulize swali, ukae ujibiwe. Basi nikaona itakuwa haina faida, kwa sababu kuna baadhi ya vitu napenda tuulizane, tujibizane. Maana ya mjadala ni niulize unijibu, uniulize nikujibu. Lakini ukiniuliza swali nikwambie kaa pale sasa nikufundishe, itakuwa sasa unanilisha maneno tu, sina namna ya kuweza kujitetea. Kama chakula kichungu itabidi nimeze hivyo hivyo. Lakini mjadala uzuri wake ni kwamba watu huulizana, na pale ambapo kuna dukuduku, uko na hujaelewa, unaweza kuuliza na kujibiwa. Kwa hivyo karibu sana. Kitu ambacho kinanitatiza sana na mafundisho ya Ezekiel, Ezekiel yeye kama Mkristo ni imani yake kuhubiri Ukristo wake, lakini swali ni je, unapokuwa unaita Waislamu kanisani, unawaambia njooni kama mlivyo. Yesu hatazami Mkristo, hatazami Muislamu. Yesu anapenda kila mtu, na anasema amechaguliwa kwa ajili ya watu wote. Yesu hakumwambia bague mtu yeyote. Hasa inakuwaje Muislamu kama amepotea, wamwambia njoo kama ulivyo, umfanyie muujiza kisha aregee nyumbani na Uislamu wake? Mtu huyo unamsaidia vipi kupata ufalme ama uzima wa milele? Kwa sababu ikiwa Ukristo ndio dini ya haki kama nyinyi mnavyoamini, na Muislamu amekuja ukamfanyia miujiza, hukumwambia njoo katika Ukristo upokee Yesu Kristo ama upokee Paulo, maana Ukristo wenyewe ni Paulo, mafundisho ya Paulo. Ufuate mafundisho ya Paulo, uwe Mkristo, ubatizwe. Huyu mtu namsaidia vipi? Au mnaangalia hapa mambo ya hapa duniani na kesho mnaachilia watu wapotee? Kwanza nijibu hapo kabla tujaingia kwenye mada ya leo. Mada ya leo alikuwa anataka tuzungumze kuhusu, yani imetokea tu mada imetokea, nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu kufunga saumu, kwa sababu pastor alianza na kashfa. Waislamu kazi yao ni kubadilisha mchana usiku, usiku mchana, mwala usiku mchana mwafunga. Yeye juzi alikuwa amefunga, nimejaribu kumtengenezea kachai, amesema hataki chai, tumbo alijazoea bado liko kwenye ile kufunga mode.
Ni kweli. Sasa acha kwanza nianze kusema hivi, katika mambo ya Mungu, hata nafikiri katika Uislamu pia anasema hakuna kulazimishana katika dini. Uislamu umesema hivyo. Kama pengine nakosea utajaribu kunirekebisha, maanake Muislamu ni wewe. Na pia katika Ukristo pia ni hivyo hivyo, kwa sababu hauwezi kumlazimisha mtu kukubali imani ile ambayo pengine wewe uko nayo ama wewe unaamini ndio sahihi. Haiwezekani. Ila tunawakaribisha watu wote, na pale Waislamu wote wanakaribishwa, watu wa tabaka mbalimbali, dini zote wanakaribishwa, neno wanalisikia. Na ninaona kwamba kuna mtindo ambao Ezekiel anaufuata kidogo unafanana na huduma ambayo Yesu Kristo aliifanya, kwamba yeye, hata Yesu alikuwa haulizi watu madhehebu, watu walikuwa haulizi dini zao, ila alipoudhihirisha ukweli kwamba haya nayoyafanya ni ya kweli, na alipofundisha kwamba hii ndiyo njia ambayo watu wote wanapaswa kuifuata, kuna watu waliamini na kuna watu ambao walikosa kuamini. Na ndicho kitu ambacho naamini ndio hekima ambayo Ezekieli anaitumia, ya kwamba anafundisha kisha kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu kupitia kwa uponyaji, na ndicho kitu anacho, ama ukombozi, kitu ambacho anakifundisha yeye. Na kweli tumeona Waislamu wakikombolewa, hata wao kushuhudia katika video mbili tatu ambazo nimeziona, ambazo baadaye nimeona Waislamu wamewafuatafuata na kama kuwarudisha kule walikotoka, sababu kabisa Walikuwa wameamini kwamba kile kitu ambacho amekiona kwa Ezekieli ndio kitu ambacho ndio imani ambayo ndio sahihi, ndio njia ambayo wanapaswa kuifuata. Sasa walijuaje? Waliona udhihirisho wa nguvu za Mungu, kitu ambacho Ezekieli anakifanya. Na pengine unataka kujadiliana naye, lakini hebu tujadiliane sisi huku kule. Kama wewe unaenda na mjadala, mjadala wako inatakana kila anachokifanya na wewe ufanye kile kile. Kwani nyinyi si pia huwa mnasoma kisomo sijui Sasa kama unaweza kwenda pale ukadhihirisha kwamba kuna kisomo, wachana nayo kusema kwamba kuna shekhe sijui nitakupeleka sijui kama wewe wataka nenda. Anachokifanya Ezekieli pale, mwambie kabisa, iweke wazi kwamba unachokifanya hata sisi Waislamu tunakifanya. Kwa hivyo pale pale yeye afanye, aombee, tuone kama wao pia nao sasa kama aliwatoroka kule kweli atakuja kukubali maombi yako hapa ama kisomo chako hapa? Hiyo haiwezekani, kuonyesha kwamba kule kashindwa. Maustadhi wale walishindwa, kwa waganga yule alikwenda hajapata afueni yoyote, lakini kwa Ezekieli anaona watu wakisaidika kwamba hapa lazima ukweli utakuwa uko hapa. Kwa hivyo wale wakaamua kuja pale. Kwa hivyo hayo yako, sio kwamba wale wanaachwa hivi hivi, lakini tunaamini kwamba neno lile linalofundishwa pale wanalisikia na udhihirisho wa nguvu za Mungu zinazodhihirika pale, unaona, zinawapa uhakika ya kwamba ukweli uko hapa. Kisha mtu afanye uamuzi. Kwani si wapo ambao washawahi kama umefuatilia vipindi vya Ezekieli, kuna watu ambao wanasema leo mimi nimekuwa kweli ndio katika Uislamu, lakini leo nataka kuingia katika Ukristo. Imefanyika hiyo na moja kwa moja, na mbona hawaambii wewe usibadilishe, wewe uko sawa, mbona hawaambii hivyo?
Na waliniambia, nilienda pale na mimi nilizungumza na mchungaji pale mmoja, ananiambia sisi hatulazimishi mtu, ni kweli, hatuambii mtu abadilishe dini, aje kama alivyo, sisi tumhudumie, aondoke aende zake.
Unaona, wanaingia.
Sasa swali langu ni je, ikiwa Ukristo ngoja
Sasa sijui kama umenielewa, sijui kama kidogo ustadhi, kidogo maanake sasa unageuza kile nilichokisema. Mimi nimesema hivi, hiyo unayosema iko na ni sababu ni kwamba hakuna kulazimishana katika mambo ya dini, lakini wako watu baada ya kuona ya kwamba msaada sikuupata kwa ustadhi, sikuupata msikitini, sikuupata kwa mganga, nimeupata hapa.
Kwa pasta.
Unaona hapa ndio wewe unasema kwa pasta, lakini kusema ile ya kweli sisi hatuabudu pasta, wala sio pasta anayetenda. Hata Ezekiel alikwambia yule mwinjilisti kwamba si pasta anayefanya, pasta amepewa kipawa tu. Sasa amepewa kipawa cha uponyaji, cha ukombozi, na hivyo ndivyo ilivyo. Ila tumeona Waislamu wenyewe pale pale pia wakija wakisema, mimi kuanzia leo nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu, katika maanake ukweli nimeuona hapa, na hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa hivyo pasta haambii mtu, ila wewe mwenyewe ukitaka unaenda unabatizwa huko.
Hakuna vile ambavyo anawaambia, unaona, ila sio katika kumlazimisha.
Sasa mtu akitaka kuwa Mkristo mnamfanyaje nyinyi?
Sinabatizwa, anaongozwa katika ombi la kutubu, ama ni ombi la toba lile, anaongozwa katika ombi lile na anaingia katika
Aya, ili tuokoe muda niingie kwenye mada ya saumu. Mafundisho gani hayo mnafuata ya bwana, yani mafundisho gani mnafuata ili kumfanya mtu Mkristo? Kwa sababu umeniambia ubatizwe uwe Mkristo. Nani alifundisha? Nani ni mafundisho ya nani hayo?
Sisi tunafundisha mafundisho ambayo Yesu Kristo alikuja kuyafundisha. No, mafundisho ambayo Yesu Kristo hasa ya Agano Jipya. Ndio maana kama nafikiri ushaangalia kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Agano Jipya sio kwamba ati ni tofauti sana na lile la katika Agano la Kale, lakini ni mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa ama hitimisho, kwa sababu Yesu ndio ameleta wokovu. Sasa katika Agano Jipya tunaingia katika wokovu, na ndicho kitu alichokuja kukifundisha. Hata kina Paulo waliokuja baadaye na watumishi wa Mungu waliokuja baadaye ama wanafunzi walikuja kuendeleza kile kile tu, hawakuja kusema kwamba wao ndio wanaookoa. Walikuja pale pale kufundisha na kusisitiza yale aliyoyafundisha Bwana Yesu. Na mpaka leo ndio nafikiria ushasikia unapozunguka hapa na pale, unasikia kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu, yani bado msisitizo Ni kile alichokuja kufundisha Yesu.
Isipokuwa ni maneno ambayo sio ya kweli, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, kusoma katika kitabu cha Yohana. Kwa hivyo vile vile soma katika Matendo, tunaambiwa Matendo 2:22, tunaambiwa kwamba maneno aliyofanya Yesu ama miujiza aliyofanya Yesu sio Yesu alifanya, isipokuwa Mwenyezi Mungu alimtumia Yesu kufanya ile miujiza. Na Biblia pia ukisoma katika kitabu cha Zaburi utakuta inasema wewe Mwenyezi Mungu peke yako wewe ndiye mfanya miujiza, na Yesu hana uwezo mpaka awezeshwe na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukirudi katika mada husika, mi umeniambia kwamba nyinyi Waislamu ibada yenu mmefundishwa na mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ibada ya mitume wengine. Hayo ni mambo ya mtume wenu, kufunga mchana na usiku kula. Sasa mimi nakupa nafasi hii angalau hata dakika kama 5 ama 10 kama utakavyojaliwa wewe, utuambie kuhusu ibada ya saum kwa imani ya Kikristo. Biblia iko hapa, utufundishe wapi Wakristo wameambiwa enyi Wakristo fungeni, na vipi mfunge vipi, itakuwa vizuri sana.
Sasa kuna mambo ambayo sio mpaka utake vile ambavyo vile unavyotaka wewe kwamba enyi Wakristo fungeni, kwamba andiko litoke vile unavyotaka wewe, ila tunaona mafundisho ya kufunga ni mafundisho. Wacha nianzie tu katika kitabu cha Esther kwanza kuonyesha tofauti kabisa na Waislamu wanavyofunga, sababu Waislamu tu, mimi nimezaliwa hapa na nimeona Waislamu jinsi wanavyofunga. Unaona kwamba wao wanafunga tuseme, wacha nianzie usiku. Wamekula chakula cha usiku. Chakula cha usiku kile wamekula kama tuseme saa 2, saa 3. Na wanaendelea kula hivi usiku wote, saa 5, saa 6 mpaka si tunakaa katikati ya Waislamu tunaona bwana.
Kwani ni mchwa?
Unaona vyakula hivyo tofauti tofauti vimepikwa pale mpaka saa 10 karibia ifikie 11, tuseme kama 10:30 hivi. Unaona? Sasa mtu anajipiga sima na maharage, unaona, saa 10:30 mara tu kumekucha. Kusema ile ya kweli, huyu mtu amefunga kweli ama amekuwa amebadilisha masaa ya kula? Unaona? Maanake usiku kala wote mpaka saa 10 siku shakucha huko. Alafu sasa ndio sasa anaenda kazini ama anaenda shughuli zake mchana wote, ikifika saa 12:30 anakula tena. Sasa huko ni kufunga ama ni kubadilisha masaa ya kula? Hayo ndio mashaka ambayo sisi Wakristo tuko nayo kuhusu Uislamu. Tuna mashaka makubwa kwamba hata mfungo ambao uko katika maandiko sio, na hata sio kufunga.
Sasa kwani kwenye maandiko imefundishwa mfunge vipi?
Unaona? Sasa ndio nataka kukupitisha kupitia kwa maandiko yale ambayo tunaona. Kwa mfano hiyo nayosema utaonyesha kwa sababu ninajua iko, lakini wacha tuangalie hii moja katika Esther mlango wa 4. Esther mlango wa 4, angalia Mayahudi wanafunga hawa, na Mayahudi nimekwambia Agano la Kale ni mwendelezo wa kile ambacho Ayubu, rudi nyuma, Esther hapo. Esther mlango wa 4. Esther mlango wa 4:16 inasema hivi. Sikiza maneno anasema, mlango wa 4:16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Huyu Esther alikuwa ni mke wa mfalme, na kwa sababu kulikuwa kuna njama ya kuangamiza Wayahudi wote, sasa ameletewa habari, maana hizi njama yeye alikuwa katika kasri ya mfalme hangeweza kuzipata. Ameletewa habari kwamba Mayahudi wanaenda kuuawa na wewe ni Myahudi, japo wewe ni mke wa mfalme. Alipopewa ile njama akasema, hili ni jambo zito, maanake Mayahudi wote wanaenda kuuawa. Kwa hivyo, kwa sababu ya uzito wa jambo, enda kawaambie Wayahudi wote wafunge siku 3, mchana na usiku, wasile wasinywe, nami nitaenda kuambia wajakazi wangu, kisha niingie kwa mfalme kinyume. Kwanza hapa kuna kitu tunajifunza.
Nyinyi mnafunga tu, sijui mnafunga, sijui ni suna, sijui ni kitu gani, lakini sisi tunafunga kwa malengo. Unaona, huyu lengo lake ilikuwa ni apate kibali cha kuingia kwa mfalme kinyume na sheria. Ilikuwa hakuna ruhusa ya kuingia kwa mfalme kama hujaambiwa uende, hata kama ni mke wako, kama ni malkia, hapaswi kuingia kule. Sasa apate kibali kutoka kwa Mungu, yani aulainishe moyo wa mfalme. Kwa hivyo sasa hizi siku tatu ilikuwa ni kuomba kibali kutoka kwa Mungu, na kweli alifanya hivyo na akaingia kinyume. Mfalme mwenyewe ukisoma, maanake hatutasoma huko, lakini alipoingia akamuuliza, malkia wangu, una nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa, ulizo unachotaka. Unaona, kwa hivyo kibali kilipatikana. Ukisoma huko utajisomea bwana, maanake nyinyi mwasoma sehemu sehemu tu ya Biblia, hamsomi Biblia yote. Kwa hivyo hatutakwenda kule, utajisomea.
Na wewe hujasoma yote pia.
Sitasoma yote kwa sababu ya wakati.
Si mtu anasoma kwenye pointi.
Sasa kama uniambia tuko hapo kwa dakika 30 tu, sasa nikisoma kweli eh? Kwa hivyo haya, kwa sababu hiyo
Hata ukitaka masaa mawili. Sasa wewe Biblia.
unaona kigeugeu, unaona. Lakini kwa kifupi, okay, point yangu umeipata. Sasa huu ni mfano wa jinsi ambavyo Wayahudi walifunga, na nikakwambia katika Agano la Kale, Agano Jipya ambalo hawa ni
Kwa hivyo sio Wakristo. Mimi nilikuuliza wapi Wakristo mmeambiwa mfunge. Unaona sasa?
sasa unaona wewe unauliza specific swali, yani kwamba andiko unalitaka liwe specifically.
Wewe kwani we dini gani? We dini gani?
Sasa mimi nikikuuliza kwa mfano, unajua maswali kama hayo ndio yale ambayo ungekwenda muuliza Ezekieli, na hayo ingekuwa yani si kwa sababu natafuta ukweli, ni kwa sababu tu ya ubishi. Unaona? Kwa sababu mimi pia naweza kuuliza maswali hayo katika Uislamu pia, lakini tusiulizane maswali ya namna hiyo.
Ubishi unatoka wapi? Uliza. Uliza, niulize.
Unaona? Kwa mfano mimi nikikuuliza wapi imeandikwa katika Qur'ani uvue viatu uingie msikitini? Katika Qur'ani hakuna kitu kama hicho, unaona. Lakini nyinyi mnavua viatu mnaingia msikitini, unaona. Sasa maswali kama hayo, wala simaanishi kwamba Uislamu ni uongo kwa sababu andiko hilo hakuna. Na wewe usitake kusema ya kwamba ni uongo kwa sababu andiko kwamba kwa Wakristo wafunge tusiende namna hiyo. Sasa wacha niingie katika ulisema niongee, unaona.
Ukisoma katika Qur'ani. Sawa. Sawa, ongea. Sema.
Sasa kama ningekuwa Muislamu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi.
Sema. Wa inna ilaihi rajiun. Wewe ndio umesema.
Maanake wewe unaweka sheria ambazo wazivunja mwenyewe. Unaona?
Unajua ndio unataja taja mambo ya viatu.
Sasa nisema mimi ndio utakuja ujibu, kwani mimi naondoka naenda wapi?
Sawa. Sawa.
Na umesema vizuri tu, wewe ongea kisha.
Basi tutolea andiko wa Kristo umeamrishwa kufunga.
Sasa nimekwambia na mfano nimekupa. Tusiende hivyo ninavyokwenda. Unaona? Aya, wacha tuingie katika mtumishi wa Mungu Daudi. Unaona, kabla kuingia katika Agano Jipya. Unaona? Tuingie kwa mtumishi wa Mungu Daudi ambaye pia naye kafunga huyu bwana.
Daudi mwenyewe Muislamu.
Daudi hawezi kuwa Muislamu. Hii andiko itabidi nitafute tafute kidogo, lakini tuingie tu katika Agano Jipya. Kuna andiko kuhusu kufunga. Kuna andiko kuhusu kufunga
Kwa Waislamu
katika Mathayo 17. Sijui Biblia yenu hii itakuwa ni ile naosoma mimi, maanake sijai.
21
21 sema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
na kufunga.
Unaona kwamba andiko kuhusu kufunga ipo. Kwa hivyo na hawa ni wanafunzi ambao waliwafundisha kisha baadaye wakaendeleze kile ambacho alikuja kukifundisha. Na alipopambana na jipepo, ukisoma hapo juu, alipambana na jipepo ambalo liliwashinda kutoa. Alipoonekana Yesu anashuka kutoka mlimani, yule akawaacha hao wanafunzi akamkimbilia Yesu akamwambia, Mwalimu, hao wanafunzi wako wameshindwa, lakini wewe unaona, wewe hebu ishughulikie hii hali. Akalitoa lile lipepo kisha kauliza, nitakaa na nyinyi kwa muda gani? Kumaanisha Yesu alikuwa ana mission. Unaona, alikuwa ana train hao wanafunzi ili kwamba baada ya hapo waendeleze, na kweli tunaona baada ya hapo akawatuma. Sasa ambao wanafunzi tunaamini sio wale waliokufa tu, lakini hata sisi tu wanafunzi wa Yesu Kristo ambao tunajifunza kuendeleza kile alichokuja kukifundisha Yesu. Kwa hivyo alipokuwa anawaambia hawa, alikuwa anawaambia watu wote. Kwa hivyo kufunga na kusali.
Kufunga na kusali. Sasa nyinyi mna swali.
Sasa unajua we Bwana Ramadhan, nafikiri wewe wajua, mimi nimesikia pale kuna taaluma imetajwa kwamba wewe ni mwenye hiyo taaluma, na mtu mwenye taaluma hiyo ni mtu amesoma.
Ama mnaimba?
Unaona, ni kusemela kweli, na mtu ambaye aliyesoma anaenda tofauti kabisa na watu ambao hawakusoma.
Ndio.
Sasa katika tukiingia hii katika Kiingereza chake, kwa sababu hii ni tafsiri na hata hiyo ya Kiingereza ni tafsiri, lakini anamaanisha nini? For those who fast and pray, unaona, ama worship, unaona. Sasa pengine unataka kuileta kwa sababu nyinyi mnasema nyinyi mnasali, lakini kuswali ni nini? Kuswali ni kuomba. Kama tukienda katika Kiswahili, sisi kuna kitabu kinaitwa kitabu cha sala. Kitabu cha sala. Sala ni nini? Maombi. Unaona? Kwa hivyo wale wanaofunga na kuomba, hiyo ndio maana yake. Lakini wewe kwa sababu nyinyi mna rukuu, sijui na kufanya vitu gani na kufanya mazoezi fulani, unaona? Sasa inakuwa kama ambayo wataka kuileta huko. Haiendi hivyo. Rudi pia katika lugha. Ukitaka kumlingania mtu vizuri, pia nenda katika lugha. Ukienda katika lugha utaweza kumsaidia yule mtu. Wacha tuangalie wanafunzi wa Yesu. Sasa Yesu ashaenda, lakini Yesu ashaenda, sitatoa maandiko mengi naona, kwa sababu pia nataka kujua reaction yako katika Matendo 13. Ibada hii ya kufunga na kuomba. 13 mstari wa kwanza nasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwa kuwapo palikuwa na manabii na walimu, kitu ambacho nyinyi huwa mnakataa, sema nabii wa mwisho Yesu, lakini manabii hawa
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
baada ya Yesu mnasema Muhammad. Sasa unaona, ambayo tayari ndio nikakwambia Muhammad alikuja kufundisha kinyume tofauti na vile ambavyo vilikuja kufundishwa. Unaona, palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herodi na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Unaona, kwa hivyo tunaona mafundisho kuhusu kufunga yapo, na tumeona mfano mmoja wa saumu ambayo ambayo inaleta matokeo. Unaona, kama kupata kibali cha kuingia kwa mfalme kinyume na sheria. Tunaona kwamba wale walikwenda siku mbili, siku tatu mchana na usiku bila kula bila kunywa. Paulo pia naye ni mfano mwingine wa mtu ambaye alifunga siku tatu mchana na usiku bila kula bila kunywa pale alipokuwa ameitwa kuingia katika mambo ya huduma, tofauti na wanavyofunga Waislamu. Sisi tunapoamua kama hiyo, hata kama ni hiyo siku moja, mimi kwa mfano niamue kesho mimi nitafunga, ni kila chakula cha jioni ninalala vizuri mpaka asubuhi, unaona, alafu naingia tu kwenye mfungo moja kwa moja saa 11 mimi nafungua, unaona, saa 12:30 jua limezama, hiyo ni siku imekwisha. Jua limezama ni siku imekwisha, kwa hivyo nikifungua ni sawa, unaona. Lakini wewe Waislamu jamani, sasa haya ndio mashaka.
Kwa hivyo wewe unafuturu jioni.
Kama nikifanyaje, kama nikifunga vipi?
Hiyo siku yako ikiisha unafuturu jioni.
Kama nikifunga vipi?
Tumesema inafika jioni.
Nimekwambia kuna mifungo tofauti tofauti, unaona.
Ya Wakristo ni gani?
Nikakwambia hata kama tutafunga hivyo mnavyofunga nyinyi kwa mfano, lakini kama hiyo ya kwamba siku moja unakula, unaona, ikiisha unakula, unaona, hata kama tutafunga kama hivyo, ila sisi saa 5, saa 6, saa 11 hatuli, unaona, hatuli kwa sababu si mfungo.
Yaani nyinyi Wakristo. Nani aliwakataza?
Si tunaona mfano, tunaona ndio mifano hiyo, tunaona mifano ya saumu.
Nani alikataza? Wapi? Wapi imekatazwa? Wapi?
Sisi tunafuata kitabu, mifano ile tunayoiona katika Biblia ndio mifano tunayofuata, unaona.
Haya, sasa mimi nataka na mimi nisome maandiko mawili. Nitasoma katika Qur'ani alafu na mengine utanisaidia kwenye Biblia yenu. Na mimi naanza na sura Al-Baqara, sura ya pili aya 183 ambayo inasema hivi: Acha tunajua, let the books speak. Mwenyezi Mungu anasema, anaanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini, yani Waislamu, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Katika mafundisho yako ulianza kwa kusema kufunga kuna malengo, na ni kweli, sikatai, kuna malengo, na malengo ya kufunga kwa mujibu wa aya hii ni kumcha Mwenyezi Mungu, maana tunatafuta takwa, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu, ndilo lengo la kufunga. Na dunia hii hakuna kitu kikubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu. Unapomcha Mwenyezi Mungu utamwabudu. Unapomcha Mwenyezi Mungu utafuata maamrisho yake, utajiepusha na makatazo yake. Na mwisho wa siku ama mwisho wa uhai wako Mwenyezi Mungu atakuridhia, atakuingiza peponi, pate raha uko peponi, uende ukanywe supu na manabii na mitume. Unaona, hilo ndilo lengo la sisi kufunga. Alafu Mwenyezi Mungu anaelezea kwa wale wasiokuwa na uwezo wa kufunga, maana sio kila mtu anafunga. Anaelezea hapa katika hii aya 184, lakini mimi nakupeleka mpaka 185 kwa ajili ya mada yetu, ili niweze kutoa point muhimu sana. Anaendelea kusema, mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani, ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani, ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili. Atakayekuwa katika mji katika huu mwezi wa Ramadhani afunge, na mwenye kuwa mgonjwa au safarini basi aitimize hesabu ya siku alizoacha kufunga katika siku nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu anasema nini? Anaendelea kusema, hao ni wale ambao hawakuweza kufunga. Anasema na mwenye kuwa mgonjwa au safarini basi itimize hesabu ya siku alizoacha kufunga katika siku nyingine. Mwenyezi Mungu anakutakieni yaliyo mepesi, wala hakutakieni yaliyo mazito. Hiyo mnaambiwa mfunge siku tatu mchana na usiku bila dalili. Hayo ni mambo mazito. Mwenyezi Mungu hajatuwekea mambo mazito, na ndio maana tumewekewa time za kufunga na kufungua. Sasa sikiliza nikupe faida. Anaendelea kusema, na pia anakutakieni mtimize hesabu hiyo, na anakutakieni kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongozeni ili mpate kushukuru. Kumbe pia Mwenyezi Mungu ametuongoza na pia tunatakiwa tushukuru kwa jambo hilo. Sasa Mwenyezi Mungu anazidi kusema hivi. Wacha nirudi hapo kwenye 184. Bado Mwenyezi Mungu anaelezea. Maana nyinyi mnasema mnafunga siku nyingi ambazo bado mimi nimengoja unipe ni siku ngapi, mmeambiwa mfunge bado hujanipa. Anasema siku chache tu kufunga huko, na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari akafungua baadhi ya siku, basi atimize hesabu katika siku nyingine. Na wale wasioweza watoe fidia kwa kumlisha maskini, na atakayefanya wema kwa radhi ya nafsi yake basi ni bora kwake, na huku kufunga ni bora kwenu ikiwa mnajua haya, basi fuateni. Unaona eh? Pastor, sijui kama unasikiliza vizuri, maana mimi nataka usikilize vizuri.
Mimi nakusikiliza na pointi yako pia ninaipata.
Ndio. Sasa sikiliza time ya kufunga. Maana mnasema Waislamu kubadilisha mchana kwa usiku, usiku kwa mchana. Sisi sio sisi, ni Mwenyezi Mungu ametuwekea wepesi huo. Maana ndo nimeanza pale uone kwamba Mwenyezi Mungu hatutakii mambo mazito katika dini, anatutakia mambo mepesi. Sasa 187 anasema mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingiliana na wake zenu, wao ni kama nguo kwenu zilizokugandeni mwilini, na nyinyi ni kama nguo kwao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, kwa hivyo amekukubalieni toba yenu. Unasikia eh? Amekukubalieni toba yenu na amekusameheni. Basi sasa changanyikeni nao na takeni aliyokuandikieni Mwenyezi Mungu, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Kisha timizeni saumu mpaka usiku, wala msichanganyike nao na hali mnakaa itikafu misikitini. Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi msiikaribie. Namna hivi Mwenyezi Mungu Anabainisha hoja zake kwa watu ili wapate kumcha. Kwa hivyo sisi idhin ama ruksa ya kula na kunywa tumeambiwa hapa katika hii aya kwamba kuleni na kunyweni mpaka ubainike ule nirudie tena kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu ule weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Hizo timings unasema unajua umeishi Mombasa, maana unasikia hapo watu wanakula daku.
Sasa bwana,
Sasa ndugu yangu, ngoja kidogo, nilikuwa chuo kasema sana.
Sawa, nimetulia.
Sasa wewe unasema ati ulitoa mfano Waislamu mtu anakula sima na maharage sasa kwani kufuturu kuna shida gani wakati Biblia yenyewe inaruhusu tufuturu?
Nilikuwa nafikiri umemaliza.
Naomba unisomee sasa Biblia, maana yuko nayo mkononi. Nifungulie kitabu cha Waamuzi 20:26 hapo.
Waamuzi 20, Torati, Yoshua, Waamuzi. Waamuzi ngapi?
Waamuzi 20:26.
Waamuzi 20:26. Aya. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo, na hao watu wote wakakwea nimerudia tena, wacha nianze.
Ndio. Ndio.
Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketeza na sadaka za amani mbele za Bwana.
Ndio. Sasa hapo ndugu yangu tunaambiwa hawa nao walifunga siku hiyo. Kwa hivyo hii ni siku specific hiyo hata jioni.
Ndio.
Kwa hivyo ukisikia sisi tunaambiwa tutimize saumu yetu hata usiku. Yaani usiku tu, ukiona siku mchana umeanza kuona nyota, umeanza kuona, unajua usiku ndio ushaanza kuingia hivyo. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaambiwa tutimize saumu yetu mpaka usiku, yaani jioni. Hapa tunaambiwa nao walipofika jioni walifunga hata jioni, sio hata asubuhi. Walifunga siku hiyo hata jioni, wakasogeza sadaka za kuteketezwa, yaani ni nyama.
Jioni.
Watu walikuwa wanatoa sacrifice, wanatengeneza roast nzuri. Kwa hivyo wao walifuturu kwa kutumia nini?
Kwa hivyo hili nalielewa hivi, hao watu niseme waliamkia saumu, unaona, ama wengi walijua ile siku ile ile kwamba tufanye uamuzi wa kufunga, unaona, kulikuwa kushakucha nafikiri, manake ili kama nikilirudia usema 26, si ndio?
Ndio.
Nasema ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana wakafunga siku hiyo. Unaona, kumaanisha hawa hawakuwa hata wamejiandaa kwa ajili ya saumu hii, lakini baada nafikiri kuona yale magumu, unaona hata wanaenda mbele za Bwana wakilia, kwa sababu kuna ugumu fulani walikuwa wameuona, kama nilivyokuambia, sio kumwabudu tu Mungu, unaona, peke yake, lakini kuna magumu inaonekana, maanake hawa wanalia kumaanisha wamekutana na magumu fulani ambao walitaka Bwana awafanyie wepesi, awasaidie, awafungulie njia.
Wakafanya nini? Wakafanya nini?
Kwa hivyo hawa wakafunga hadi jioni, tofauti na wanavyofunga Waislamu.
Ngoja kwanza, subiri.
Waislamu amekula jioni saa 2, saa 3, saa 5 mpaka 10:30.
Hivi wewe ukiachiliwa, pastor,
Huo ni hiyo. Wacha nikuulize hivi, hiyo ni kumaanisha nini? Usiku wote umekuwa ukila. Sasa nikishinda mchana wote bila kula, kusema ile ya kweli, si nimegeuza masaa tu? Maanake masaa ni 12 kwa 12, nimegeuza tu masaa. Ndio maana sisi tunakuwa na mashaka na haya mafundisho ya Uislamu, unaona.
subiri kwanza, mashaka ya nini?
Kisha mimi nilikuwa nataka tusonge mbele hivi. Ngoja kidogo, nataka tusonge mbele ndio, kwa sababu unajua ukisoma kitabu chako Mwenyezi Mungu kasema na nini. Sidhani kama yatakuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sisi tunakuwa na mashaka na maneno hayo, kwa sababu vipi yatofautiane kisha pakubwa. Yani hayo hayana, hayo unayoeleza hayana mfano katika Agano la Kale, unaona. Maanake hata hii aya ulionipa Haifanani na vile mnavyofanya nyinyi. Hawa walipolala, walipoamka, wakaona hiyo siku kwa sababu ya ugumu na uzito, hii wacha tufunge hii siku.
Aha. Kwa hivyo wao
Unaona? Wakafunga, ikifika jioni.
Basi nipe nafasi na mimi niseme kitu.
Sawa, nataka unielewe ndio ukijibu, usije ukajibu kitu ambacho sicho.
Nimeshakuelewa mimi. Andiko nimetoa mimi.
Tutakuwa tunaenda mbele tukirudi nyuma.
Andiko nimetoa mimi pastor.
Sawa, sasa ndio nakueleza.
Ngoja kidogo pastor, subiri. Unanionea, unanionea pastor.
Wajua mimi nilisema.
Pastor unanionea. Kuwa mkweli. Subiri kidogo pastor, unanionea. Andiko nimetoa mimi.
Haya sawa.
Na ukaliunga mkono kwamba watu hawa waliona kuna uzito fulani, kuna mambo magumu ambao walitaka kutatuliwa na Mwenyezi Mungu. Wakaona hapa ili tujisogeze kwa Mwenyezi Mungu tukiwa watu wasafi, lazima tujitakase kwa kufunga. Kwa hivyo siku hiyo wewe unaridhia kwamba watu hawa ni kweli walifunga siku hiyo kuanzia asubuhi mpaka, kwa hivyo wao walikuwa sawa tu, wakafuturu jioni na wakafunga kuanzia asubuhi.
Walifunga jioni. Walikuwa sawa.
Usiku walikuwa nao
Je, walikula saa 10?
walisogeza chakula chao.
Walikula kabla au walisongeza chakula baadaye?
Kwani sisi tuwala daku usiku?
Sasa hiyo daku ndio hakuna kwenye hiyo, hakuna msingi.
Daku ipo, daku ipo.
Hakuna msingi wa mafundisho.
Fungua kitabu cha Matendo.
Matendo ngapi?
Matendo 27:33. Acts of Apostles 23 27:33.
27. Haya, twende hapo. Twende hapo tuone kama kuna daku.
Ona kataa daku. Vipi? Ona nyinyi wenyewe maisha yakiwa magumu kama wakati wa corona mnafunga kula nyama, unakula mchicha.
Ati mnafunga alafu nakula daku. Hiyo hakuna kwenye, hakuna.
Hiyo ni funga gani wewe na wewe?
Sasa hiyo ni dhehebu fulani, dhehebu la kina Karanja. Anasema itwa Karanja, itwa nani? Dhehebu lao hilo. Unaona? Aya, 27 ngapi?
Hebu nisomee 33.
33 niko hapo. Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi watu wote chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea.
Tulia.
Nashatulia.
Hapa Paulo anaanza kwa kuambia, ukisoma mstari wa 33. Leo ni siku ya ngapi?
Ya 14.
Ya 14. Ya kufanya nini?
Hawajakula chochote.
Ya kufunga. Rudia andiko, twende polepole.
Amesema hivi.
Anza tena.
Asikiza hivi. Inasema, na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi.
Asante, tulia hapo hapo.
Tusende hivyo. Wacha nisome tujue.
Tunaenda nukta kwa nukta.
Twende hivyo. Nyinyi Waislamu huwa mnapenda sana kwenda hivyo.
Tutalisoma, tutamaliza.
Wacha nimalize. Wacha nimalize. Hata anayesikiliza.
Ukisoma mpaka mwisho tena point itapotea.
Inapotea vipi na andiko tunalo hapa?
Mimi nataka tuende polepole, kila neno tuzingatie kila neno.
Utaeleza pointi yako. Utaeleza pointi yako.
Andiko ushasoma.
Tusende hivyo. Wacha nilisome.
Ushalisoma mpaka mwisho. Sasa tunarudia mara ya pili ili tulichanganue.
Wacha ni sasa wajua wewe umesema, umejisifu, ukajipiga kifua, ukasema uko tofauti na wale wahadhiri wengine.
Soma. Soma basi.
Lakini naona na nikakwambia isije si umejipiga ukasema mimi si kama wale.
Na mimi sijajipiga kifua. Ninachosema andiko limelisoma, andiko umelisoma ukamaliza. Sasa tunalirudia.
Wacha nilisome.
Soma.
Sasa mimi ndio nasoma, ama kama ungekuwa unasoma wewe.
Sawa basi soma.
Na palipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi watu wale chakula.
Soma basi.
Unaona? Watu wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Leo ni siku ya 14 hawajakula chochote.
Ya kufanyaje? Na kulipokuwa, unajua kuna kitu naacha nyuma.
Aya, hapo mbele, aya, hapo mbele ukasema na
Kulipokuwa kunafanya nini? Tukianza pale nyuma, kulipokuwa kunafanyaje?
hiyo iko mbele sasa, haiko nyuma.
Sasa huku mbele wako ni wapi?
Leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga.
Kabla hujafika hapo, rudi nyuma.
30 na ngapi sasa?
Na hiyo 33, maana ndio maana ikatokea ubishi, na ndio maana nikakwambia asante.
Si ndio nilikuwa nimeanza na kulipokuwa kukipambauka.
Kulipokuwa kunafanya nini? Nini maana kupambauka?
Karibu kucha.
Na ndio kule kwenye Qur'an nikakutolea andiko katika aya 187 kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuleni na kunyweni hata upambanuke nini? Ibainike kwenu nini?
Nikumbushe.
Weupe, ule weupe wa alfajiri kutokana na usiku.
Aha.
Kukipambau au sio kupambauka?
Pambauka.
Asante. Kwa hivyo Paulo walikuwa na siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya 14. Sasa ndo point inakuja hapa. Leo ni siku ya 14 ya kufanya nini?
Ya kufunga.
Ya kufunga. Na wasihi, na kuna pamboka pale alfajiri, wapate nini?
Wapate kula
Ili wafunge nini? Siku ya 10 na ngapi?
ili wafunge nini? Mbona unatia maneno yako? Hiyo siku iko wapi?
Siku ya 10 na ngapi? Leo Paulo anasema leo ni siku ya 10 na ngapi?
Hiyo ni siku ya 14. Siku ya 14.
Kwa hivyo siku ya 14 walikuwa wanafunga, si ni kweli? Na siku ya 14, siku ya 14 hiyo inapambauka ambao wanaifunga, wanaambiwa wale nini?
Sasa kuna pambauka hapa. Wale chakula.
Sasa nini? Kuna shida gani Waislamu tukila daku wakati wa kupambauka?
Sawa. Wajua sasa, ngoja wewe unaita daku. Wacha nisome.
Suhuri inaitwa suhuri basi.
Haya sawa. Haya sawa. Wacha nisome hapa. Na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi watu wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga. Hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wala kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Alipokwisha kusema hayo, akatoa mkate, akashukuru, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula. Napo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe.
Asante.
Aya, ngoja, ngoja, mimi ndio sasa nasoma ni kujibu swali lako. Unaona? Na sisi sawa, kama hilo ndilo jibu, mimi nitatoa langu.
Ushasoma andiko. Haya.
Na sisi tuliokuwa ndani ya marekebu tulipata watu 276. Walipokwisha kushiba, wakaipunguza sehemu ya marekebu, wakaitupa ngano baharini.
Kumbe hata walishiba.
Sasa
Na wao wanalaumu Waislamu kula maharage.
ngoja. Hapa jibu ametoa Mungu, ashajibu.
Ona sasa. Ona sasa pastor.
Unaona, anasema hakuna unywele. Huyu ni Roho ananena kupitia kwa Paulo, anasema hakuna unywele hata mmoja. Kwani yeye ni Mungu? Anatoa, anasema namna hiyo ni Mungu. Roho wa Mungu anamzungumzia Paulo, anaonyesha kwamba tayari Mungu keshajibu. Unaona, hakuna hata unywele. Kwa hivyo fungueni saumu. Unaona, leo siku ya 14, fungueni, maanake ndio nawaambia kule.
Fungueni wapi imesemekana fungueni?
Sasa si ndio kula ama kufungua nini?
Pastor unapotosha andiko.
Mimi nasema point yangu ni hii. Point yangu ni kwamba baada ya siku ya 14, unaona, hakuambia tu wale, bali anawaambia sasa yeye si Mungu, Paulo si Mungu.
Sio baada.
Huyu ni Roho wa Mungu aliye ndani ya Paulo, ananena kwa kinywa cha Paulo akisema hivi, hakuna unywele hata mmoja utaka. Yani kumaanisha zile siku 14 ambazo wamekuwa kifunga, Mungu keshajibu, kwa nini tusile? Hiyo ndio maana yake. Na ndio maana mimi nakwambia kama yule Esther aliyesema siku 3 kwa Roho wa Mungu.
Pastor. Pastor.
Ngoja nataka uelewe hii point. Hii daku yako haingii hapa kwa sababu hawa hawakuendelea kufunga.
Pastor.
Yeye ashatoa jibu. Hawa ngoja.
Subiri kidogo.
Hawa hawangeendelea kufunga kwa sababu jibu lishatoka kwamba hakuna atakayeangamia.
Siku
Hawa watu walikuwa wanaangamia, kulikuwa na msukosuko. Kulikuwa na msukosuko.
watazamaji pale wanasubiri kusikia.
Ndio
Hii siku Paulo alikuwa anazungumza, ilikuwa ni siku ya 10 na ngapi?
ya 14
Siku inaisha saa ngapi? Ama time gani?
jioni.
Jioni. Na pale kulikuwa kuna pambauka. Siku ya 10 na ngapi?
Hiyo siku ya 15.
Ya 14.
14.
Ili wafungue jioni, siku ishe jioni, siku ya 14 alfajiri wamekula daku.
Sasa Mungu amejibu kwa wakati wake. Unaona?
Mambo ya kujibu wasema wewe. Hakuna neno kujibu hapo.
Sasa si hapo Paulo anasema
Tena tunaambiwa hapo chini wakashiba.
ngoja sikiza.
Wakashiba.
Wewe unasema tijibu.
Wewe unalaumu Waislamu, unalaumu Waislamu kula sima na maharage.
Anasema ngoja. Basi nawasihi mle, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea.
Eti wanashiba. Saa ngapi?
Anaongea kama nani?
Saa ngapi?
Anaongea kwa sababu Roho Mtakatifu anaongea kupitia kwake.
Saa ngapi? Sawa, sawa. Saa ngapi?
Sasa jibu lishatoka la kwamba hiyo saa hata haina maana yoyote.
Saa ngapi wanaongea? Saa ngapi? Ina maana.
Haina maana. Kwa nini?
Ina maana.
Kwa sababu jibu limetoka la kwamba katika saumu tunayoifunga hii leo ya siku ya 14, lakini tulikuwa tunafunga kwa kusudi gani?
Saa ngapi? Mazungumzo haya anasema saa ngapi?
Tulikuwa tunafunga kwa hiyo saa hata haina maana yoyote, kwa sababu
Pasta, kama haina maana, maana hutapoteza chochote ukijibu swali hilo, hutapungua pasta, wala hutaumwa.
mimi pointi yangu ni hii. Paulo anasema hivi, Paulo ana uwezo juu ya watu.
Saa ngapi? Mazungumzo haya, pointi yetu
Paulo ana uwezo juu ya watu. Paulo ana uwezo juu ya watu.
Ya kujua huyu ataangamia, huyu hataangamia?
Amepewa
Ana uwezo?
kama ni nabii.
Si nabii huyu sasa anaongea.
Sikiliza, kama ni nabii atakuwa na uwezo wa kufunuliwa na Mwenyezi Mungu akaambia.
Ndio haya sasa.
Sasa mimi tatizo langu sio unabii, sio nini wala nini.
Ndio hata mimi sisemi ni nabii.
Tuko kwenye pointi ya wewe
Jibu lishatoka kuhusu kufunga kwetu. Kwa nini tuendelee?
uliwalaumu Waislamu kwamba nyinyi mwala sima na maharage mpaka asubuhi saa 10:30.
Sasa ninaelewa kumbe Uislamu una nyinyi waadhiri wa Kiislamu wa mnatafuta tu pale ambapo nataka kujificha hata saa 11 kwa sababu imetajwa ama alfajiri tayari unajificha hapo.
Kwa hivyo masaa ni muhimu. Pasta, masaa ni muhimu. Sio sisi. Ongea na mimi. Alianza nani?
Muktadha wenyewe wa hichi kinachozungumzwa hapa ni nini?
Alianza nani? Mambo ya kulaumu Waislamu na funga yao.
Muktadha hichi kinachozungumzwa hapa, hii aya umeitoa wewe, lakini Paulo anasema leo ni siku 14, nyinyi kuleni kwa sababu tayari Mungu keshajibu.
Subiri. Hapa. Saa ngapi? Saa ngapi?
Anasema sasa ukisema hakuna mtu ataangamia,
Mungu hajajibu hapo. Maneno Mungu amejibu, wewe ndio unasema.
ndio maana nikakuuliza Paulo ana uwezo gani juu ya watu?
Na mimi ninakuuliza pointi yangu na hepa ni kulikuwa kuna pambauka.
Sasa unaona Paulo hana uwezo wote. Paulo sasa unakimbia tu kwa ndio mambo hayo.
Kwa sababu pointi sababu wewe uliwalaumu Waislamu.
Yaani kukitajwa Arabuni tu Muislamu Muhammad huyo, Muhammad huyo. Sasa kwa sababu umetajwa Arabuni, lazima tuangalie ni nini kilikuwa chazungumzwa pale.
Unajua hapana. Pasta, ulianza wewe mwenyewe ndio ulianza mambo ya muda.
Sasa na mimi nimekuja vizuri.
Ukasema, sikiliza, wewe unanionea sasa. Unanidhulumu. Pale mwanzo ulianza kusema Waislamu funga yenu.
Sasa ukisikia hiyo jua Muislamu amewekwa ukutani.
Subiri kwanza. Ukutani wapi?
Maanake mimi nimekuuliza Paulo ana uwezo juu ya watu? Hana.
Hapo unanitoa kwenye pointi.
Kama atakuwa hana, kama atakuwa hana ni kwa sababu imefika mwisho wa mfungo, imefika mwisho wa mfungo, ila wanafungua alfajiri, maanake jibu limekuja wakati huo.
Unanitoa kwenye pointi. Aya, siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Wanafungua alfajiri.
We waliendelea kufunga ili wewe uonekane mkweli.
Wanaambiwa hii ni siku ya 14.
Ngoja sawa, ili wewe uonekane kuwa mkweli, waliendelea kufunga.
Swali ni je?
Tukiona kwamba waliendelea kufunga hawa, maanake tutajua kweli hii ilikuwa ni daku, maanake waliendelea kufunga, waliendelea.
Mimi nimekuuliza swali simple.
Daku yenu mnakula saa ngapi?
Nitakujibu na kujibu hivi.
Daku yenu mnakula saa ngapi?
Saa 12, saa 11, saa 11.
Umechanganyikiwa mpaka sasa.
Sikiliza, unajua unaleta ubishi.
Wewe ulinitaka mimi tofauti rafiki yangu.
Unaleta ubishi.
Mimi ubishi sileti.
Sasa nisikilize.
Nimekwambia hivi, ilikuwa imefika mwisho wa kufunga. Anawatangazia mwisho wa kufunga kwa sababu gani?
Swali nimekuuliza.
Anasema hakuna unywele utakaopotea kwa Roho wa Mungu.
Pointi sio nywele.
Sasa si ni kumaanisha Mungu keshajibu?
Pointi sio nywele. Kwenda kwenye unywele unapoteza pointi yangu.
Mungu keshajibu. Ndio maana nikakuuliza, Paulo ana uwezo juu ya watu, atakayeangamia na ambaye hataangamia.
Huko sio pointi.
Sasa si unaona? Sasa ndio hatutaelewana kwa sababu mimi ndio muktadha wa hichi kilichosemwa hapa.
Swali nimekuuliza.
Wewe uko kwenye time.
Ndiyo.
Sasa unaona ndio sasa, na ndio maana nikasema ndio nyinyi Waislamu kukitajwa Arabuni tayari wasema huyo ni Muhammad.
Hiyo ndio pointi, kwa sababu wewe umeanza kuwalaumu Waislamu wanakula mpaka saa 10.
Kilichosemwa pale wasema si muhimu.
Hebu wacha kuchemka, wacha kuchemka.
Maana yake ni unaochemka ni wewe.
Naomba kidogo, naomba tulie kidogo.
Unaona?
Naomba tulie kidogo. Nimekuuliza swali simple. Hivi siku inaisha saa ngapi?
Aya, wacha tufanye hivi Ramadhani.
Ukasema jioni. Ukasema jioni. Tulia. Pastor Mabao tulia.
Wanaotusikiliza wameelewa.
Pastor.
Kama we ni mkweli, hatuwezi kumaliza kwa sababu wewe unasimamia katika time ya kufungua.
Naomba tumalize hii point. Kwa hivyo haina maana.
Unaona? Sasa mimi nakuuliza kama pointi yako ni kweli, je, waliendelea kufunga?
Haina maana.
Tushuke chini tusome.
Siku ya 15 hatujaambiwa kama waliendelea ama walimaliza siku 14.
Sasa si kwa sababu ilikuwa inaishia pale.
Sababu siku ya 14 inaisha jioni.
Hata ndio maana jibu likatolewa ya kwamba hakuna atakayeangamia. Je, Paulo ana uwezo juu ya wanadamu? Hapana, huyu ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni nani? Roho wa Mungu ni Mungu. Anasema ya kwamba kufunga kwenu katika siku 14 sawa, imekubalika, hakuna atakayepotea hata mmoja. Ndio maana yake. Unaona?
Swali, siku ya 14 walifunga ama hawakufunga?
Lakini sasa hii si siku ya 14. Walikuwa wamefunga ile siku ya 14.
Walifunga. Siku ya 14 ni alfajiri yake hapa.
Hii ni siku ya 14.
Mazungumzo haya ni alfajiri ya siku 14.
Aya, sasa mimi hapa pia siko katika siku.
Leo anasema leo
Sasa unaona wewe unakimbia katika siku, mimi hata siko katika siku.
uko wapi?
Mimi niko katika huu. Je, ilikuwa ni mwisho? Maanake wewe umestick katika time.
Kwa sababu
Kumaanisha wangefungua saa 6 pia ungekuwa na mashaka, ungekuwa na maswali.
wewe una mashaka na Waislamu kwa sababu ya time.
Unaona?
Ila mimi nikitoa time kwenye Biblia inakuwa ni maneno.
Hawa wamemaliza. Hawa wamemaliza.
Kwa hiyo walifuturu saa ngapi?
Je, kama
Siku yao walifungua saa ngapi? Niambie sasa.
walifungua hiyo alfajiri.
Kwa hivyo siku ya 14 hawakuifunga.
Sasa hii wanasema hii ni siku ya 14.
Ya kufanyaje?
Yaani kumaanisha ndio wamemaliza mfungo ama ndio wame.
Ya kufanyaje? Rudia, rudia.
Aya, nairudia tena hii.
Mimi nimekuambia tushuke chini tuone kama waliendelea, ndio tujue hii ilikuwa ni daku.
Rudia. Huko unanitoa. Huko chini unanitoa.
Kwani daku ni nini? Daku si neno la kula.
Daku ni chakula cha kwanza kufunga. Unakula, unaanza mfungo.
Haya. Je, hawa waliendelea?
Soma hapo.
Waliendelea. Kwa hivyo nishuke chini.
Rudia andiko, rudia andiko.
Nashuka chini tuone.
Point unapita point unaenda chini.
Unaona? Kumaanisha hawakuendelea, ile walikuwa wamefungua mpaka pata nguvu mpaka kaanza kutoa mizigo bwana.
Rudia 33. Rudia 33. Rudia merikebu ilikuwa nani inataka kuzama.
Unaona? Si ndio? Na ndio kufunga kwao ilikuwa sababu ni hiyo. Kufunga kwao hawa Wakristo ilikuwa ni hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna msukosuko, unaona. Sasa wao walifunga kwa sababu hiyo, unaona.
Nauliza.
Na sasa jibu lishatoka, mpaka yeye anasema hakuna hata unywele utakaopotea.
Siku ya ngapi?
Paulo hana uwezo juu ya wanadamu, wala yeye alikuwa sio captain wa ile ngalawa ama meli. Yeye alikuwa sio captain, hana ujuzi wa kusema hivyo, ila kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu anatoa jibu. Sasa jamani, hakuna atakayeangamia, fungueni, kuleni.
Siku ya ngapi?
Lakini kama aliendelea, nitajua kweli ilikuwa ni daku. Tushuke chini tusome, tujue kama hii ilikuwa ni daku. Maanake daku mnakula nini? Alfajiri. We point yako iko katika alfajiri. Sasa tusome tu chini, waliendelea kufunga.
Huko chini tunaona mpaka wameshusha mizigo.
Sasa walishusha miguu wakaanza kufanya kazi, alafu baada ya hapo ngalawa wakaiondoa wakaitoa.
Hapo juu hatujaelewana, hapa juu. Hatuna shida huko kwingine walikokwenda, hatuna shida.
Kumaanisha hii si daku, hii walikuwa wanafungua.
Unajua pastor, watu wanakushangaa.
Ndio nikakwambia hivi, ndio nikakwambia hivi, ndio nikakwambia hivi, hao wanaotusikiliza watatuelewa nani anayesema kweli.
Ikifika kulaumu Waislamu, mimi nimenyamaza. Lakini nimefika hapo.
Unaona, kwa sababu wewe unasisitiza hii ni daku, mimi nataka kuonyesha kwamba si daku, walikuwa wamefungua.
Okay. Pastor, unaogopa andiko? Unaogopa andiko?
Unaona, tushuke chini tuone kama waliendelea kufunga, tujue kwamba ile ilikuwa ni daku.
Tuelewane. Paulo amesema leo ni siku ya 14 ya kufanya nini?
Haya, mimi nafikiria ikifikia hapo,
Siku ya 14 ya kufanya nini?
ikifikia hapo mimi I've made my point.
Unakataa.
I've made my point. Kusemela kweli. Na siwezi kuendelea kana kwamba mimi sina elimu. Mimi kwanza na elimu nyingi tu. Unaona, kama nataka tusongee mbele, tusongee mbele.
Nashukuru kwa hilo.
Mimi nimekwambia kitu kimoja. Wakristo, sisi Wakristo.
Yaani ubishi wote kwa sababu hutaki time.
Taratibu basi. Wewe ulisema ulijisifu alafu sasa unaona?
Sijajisifu. Mimi natetea time kwa sababu kwenye Qur'ani imetoa andiko la time.
Mimi nimekwambia nataka kusongeza mbele huu mjadala. Na mimi ndivyo ninavyofanya.
Haya, sawa. Okay, kwa ajili basi tuachane na time.
Tukikwama mahali wanaotusikiliza huwa wanatuona kama sisi tumeishiwa pale.
Tuachane na time.
Unaona?
Tuachane na time.
Mimi hutaka kusongea mbele katika mjadala.
Tuachane na time. Tuachane na time.
Kwa kifupi,
Tuachane na time. Hata sitakuuliza mambo ya time. Qur'ani ikasema, acha nirudie. Mambo ya time naona tutakaa mpaka jioni hapa. Sasa hey, pastor. Yaani Waislamu mnaambiwa mnakula mpaka saa 10 na akataja time, lakini mimi nikitaja time nimekosea.
sasa si wao walikuwa wamemaliza?
Sikiliza sasa.
Wao walikuwa washamaliza mfungo.
Sasa sikiliza.
Na ndio maana kila nikikwambia tushuke chini ili tuone kama waliendelea, ndio point yako hiyo valid.
Sasa tulia. Tulia sasa.
Unaona, mbona hutaki?
Sasa tulia.
Unaona?
Mimi nimetoka kwa time.
Unaona sasa shakimbia kwenye Qur'ani.
Natoka kwa time. Natoka kwa time kwa ajili ya faida ya wasikilizaji na watazamaji.
Sasa bwana Ramadhani. Ramadhani ngoja. Ramadhani ngoja kidogo. Ndio maana pengine tutaingiana, tutaelewana, sio katika hili, lakini nikaa nakwambia hivi kwa sababu tunaongea masuala ya Ukristo, Uislamu. Unaona? Nikawa kwambia wacha tusonge mbele kwa sababu unayoyasoma Wakristo hawaamini hata moja. Unaona? Labda
Waislamu, kuna Waislamu wanaamini.
sasa unaona Waislamu kwa sababu dini yao.
Na mimi nikitoa hapa
Lakini sisi Wakristo, unaona, tunaona kwamba mafundisho haya yametofautiana pakubwa na mafundisho yaliyotangulia, manabii waliotangulia.
wapi?
Unaona?
Haya, sasa subiri.
Kwa hivyo sasa wewe ukiniambia Mwenyezi Mungu hapa kasema hivi na nini na nini, tunakuwa
Twende sasa tuko kwenye point nyingine, twende next. Umesema mambo ya time ya alfajiri kuna pambauka, hiyo Ramadhani wacha kabisa.
ndio hapo nilikuwa nasema.
Hiyo haitusaidii.
Si kwamba ati tumeacha kwa sababu nini, lakini mimi nimesema pointi yangu na wewe umesema pointi yako.
Nimewacha. Sasa sikiliza. Haya, naomba tuendelee.
Acha wanaotusikiliza, wanaotusikiliza,
Yako ikawa ndio nzuri, yangu ni mbaya. Yako ya kusema Waislamu wanakula mpaka saa 10 ni sawa.
sisemi hivyo, nakwambia wanaosikiliza wataamua.
Sawa.
Unaona kwamba Ustadhi Ramadhani alikuwa anasema kababaisha ama alikuwa anasema kweli.
Haya. Maana uzuri wa recording, unajua nini?
Unaona, na Mabao alikuwa anababaisha.
Unajua uzuri wa recording watarudi nyuma.
Si utaenda fanya editing wewe?
Hakuna editing hapo. Hakuna editing. Sisi watu katakati. Ana ata rewind. Andiko lilosomwa la alfajiri kuna pambauka lilikuwa sahihi? Je, pastor hapo alichemka akaruka ile pointi akahepa. Ukasepa.
Sasa tuachane na mambo ya alfajiri na jioni na siku ya 14 sijui inaisha saa ngapi, tuachane. Twende katika andiko lingine.
Waislamu tumieni akili.
Haya, sawa, tunatumia akili.
Unaona?
Sasa sikiliza andiko.
Tutumie akili, tutumie akili tupate kusaidika.
Sikiliza andiko. Sikiliza andiko.
Lakini kama ni hii kusoma tu maandiko nusu nusu, unaona inakuwa kidogo.
Haya. Naomba nisome andiko la mwisho.
Haya, soma la mwisho. Ama hata ukitaka kuongeza,
Sura ya pili. Sura ya pili. Hakuna shida. Sura ya pili ya Qur'ani aya 185 nilikuwa nimeisoma, narudia. Inasema bismillahir rahmanir rahim, ama kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe uongozi kwa watu na hoja zilizo wazi wa uongozi na upambanuzi wa baina ya haki na batili. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Waislamu wanafunga saumu. Saumu ile iliyoamrishwa ya mwezi ni mwezi wa Ramadhani, hii ambayo tunazungumzia hapa. Mwezi wa Ramadhani unajua ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9, ama kwa lugha nyingine, ama sikiliza sasa mbona.
Tushakutana nazo hizo kwenye muhadhara. Wewe endelea tu. Tushakutana nazo hizo. Hata mimi nilikuwa sijui hiyo, nilisikia huko.
Sawa. Haya, sawa. Pastor wewe mwenyewe. Hebu nifungulie katika kitabu cha Yeremia 36:9.
Yeremia. Yeremia.
Sasa tumetoka mambo ya alfajiri, twende kwa mwezi sasa. Tuone tena ubishi.
Yeremia ngapi?
36:9.
39.
6 9, angalia.
Wajua ile andiko mimi hata silishiki kwa sababu niko 39.
30 30 mstari wa 6.
9. Aya 6. Ndipo mfalme wa Babeli,
Umechanganya, nakwambia 36:9, angalia hapa.
aya 9 inasema, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Yakimu ndio. Asante sana. Mimi hapa natumai hakutakuwa na ubishi mwingi kwa kuwa pasta wewe unakaa msomi kama ulivyosema. Na ukiona ukweli huko pahali utafuata. Tena Mwenyezi Mungu anawasifu katika Qur'ani sura ya 5 aya 82.
Si nishaisikia, lakini siishiki kwa sababu huwa haina mashiko sana.
Qur'ani imesema mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa ngapi?
Kwa 9. Ama Mkurani imesemaje?
Mwezi wa ngapi?
Kumbuka. Imesemaje kwa mwezi wa Ramadhani?
Mwezi wa Ramadhani.
Au kaniuliza mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nikakwambia ni wa 9.
Nikakuuliza mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ngapi? Asante.
Haya nimeyasikia kutoka kwa Waislamu wenyewe.
Asante. Asante. Na hiyo Biblia ikatuambia katika mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa 9. Kwamba hili tukio lilitukia mwezi wa 9.
Watu wakafunga mwezi wa ngapi?
Unaona? Sasa ilitukia tu kwamba tukio hili lilitukia mwezi wa 9. Hilo ndilo jibu langu. Bana, wajua bado mimi narudi pale pale. Unaona? Wajua nyewe Waislamu, sawa, ndio nakwambia hili tukio lilitukia mwezi wa 9.
Nini mwezi wa 9 kilifanyika? La nini? Tukio la nini?
Tukio hili.
La njaa.
Unaona? Hili la kufunga lilitukia mwezi wa 9. Ilitokea.
Ndani ya kitabu gani?
Lakini katika maandiko ndio yatoa.
Ndani ya kitabu gani?
Sawa, wajua tusende hivyo. Wajua wewe
Tuende hivyo tusibishane.
umeweka hoja mezani.
Tukienda hivyo hatutabishana. Tunasoma kitabu gani?
Nimekwambia wewe umetoa. Unaona kwamba hili tukio ndio nabisha kwa sababu wewe unataka kuhalalisha ile pointi yako kwamba Ramadhani, unaona.
Si nilikwambia utabisha? Wewe ni sawa kama ni kweli na dalili ya kuhalalisha.
Sasa tukio lile lilifanyika tu, ilitokea ya kwamba ni mwezi wa 9. Je, hata hizi funga zingine nimekuonyesha zilikuwa mwezi wa 9?
Kitabu gani? Hapa tunaambiwa mwezi wa ngapi?
Nimetembea kwenye maandiko nikikuonyesha sehemu tofauti tofauti ambazo
Na mimi nikakwambia sio funga zote ni mwezi wa 9.
wajua sasa nimekwambia
Sisi tuko na mpaka zingine hata Jumatatu na Alhamis tuko na siku nyeupe, tuko na zingine walayali na ashir siku 10.
Sasa hiyo Sasa hiyo imetokea tu kwamba hili aliloliitisha huyu mfalme ilitokea kwamba mwezi ule ulikuwa ni wa 9, si kwamba ndio utaratibu wa kwamba wao walikuwa mwezi wa 9 wanafunga, sio hiyo, kwa sababu tumeona katika kufunga tofauti tofauti, na nimekuonyesha si mwezi wa 9. Unaona?
Si mwezi wa 9 na wamekuwa kifunga. Hata tumeona wanafunzi pia, hiyo nimekupatia katika Matendo ya Mitume, wale walichukua tu muda wa kufunga pale na kuomba, lengo ikawa ni kumtafuta Mungu, Mungu aseme. Na kweli tunaona kwamba Roho wa Mungu akasema, si mambo ya mwezi wa 9, si mambo sijui ya mwezi gani. Unaona, hata wao kufunga kwao haikuwa hiyo, maanake utaratibu huo kama unasema ni huo, haujafuatwa huku kwengine, haujafuatwa. Hata huyo Yesu hakufuata. Yeye yake alifunga siku 40. Sasa kuna mwezi wa siku 40. Ama hiyo Yesu aliofunga hizo siku 40 ilikuwa mwezi wa 9. Sasa unaona, yani ni vitu tu nyinyi Waislamu mkipata wakwamilia hapo. Kitajwa Arabuni, huyo Muhammad huyo katajwa Arabuni. Kwani Arabuni katoka mtume gani?
Mimi sijataja Arabuni.
Sasa unaona, kusemela kweli sio wama kana linafsin antumina ila biiznillah wa yajalu rijsa ala alladhina la yakilun.
Sijataja Arabuni. Pastor Mabao. Pastor Mabao,
Tutumie akili, tutumie akili Waislamu, tutumie akili.
nakuomba.
Unaona?
Pastor, andiko katika 36:9 limesema mwezi wa ngapi?
Mimi hilo nishalimaliza. Kama umenisikiza vizuri, nishalimaliza kwa sababu nimeonyesha sehemu tofauti tofauti ambazo watu walifunga. Unaona?
Ila hii tunazungumzia hapa.
Sehemu tofauti, hata Yesu alifunga.
Wala sio na shida na Yesu.
Kisha hata Yesu zake ilikuwa 40, Musa zake zilikuwa kwa 40.
Hatuna shida na Yesu.
Ilikuwa ni mwezi wa 9.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Sasa hili lilitokea tu kwamba mwezi huo ulikuwa wa 9, ni kama vile watu wanaosema mwezi huo ilikuwa mwezi wa 12 siku ya 25 fulani akatolewa jela.
Unatoka kwenye pointi. Unaona sasa watu wanakushangaa unatoka kwenye pointi.
Akatolewa jela. Unaona? Ni kama hizo ndizo nazozitumia, ni kama hizo tu.
Nimetoa.
No, ni mfano wa hiyo.
Mimi tumewahi kujadiliana mimi na wewe.
Ni mfano wa hiyo.
Tumewahi kujadiliana.
Hatujajadiliana, lakini nimekuona huna tofauti na wale wengine.
Umewahi kunisikia nikitoa hilo andiko?
Haya, mimi nimekwambia hivi, hii kama ni hii mimi nimejibu.
Hapa kwenye mada yetu ya funga, kwenye mada yetu ya funga.
Unaona? Kwa sababu nimetoa sehemu tofauti tofauti ambazo watu wamekuwa wakifunga, sio kwamba ilikuwa ni mwezi wa 9, kwamba ni mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
Unaona?
Walifunga mwezi wa ngapi? Hao wengine.
Sasa haya, tuseme ulikuwa mwezi wa 9.
Hao wanaokataa walifunga mwezi wa ngapi?
Tuseme ulikuwa mwezi wa 9, lakini tu ambao amefunga siku 3. Sasa kuna mwezi wa siku 3.
Ni sawa, haina shida.
Kuna mwezi wa siku 3.
Mimi sina shida. Wewe ukikataa kataa kwa maandiko, ukikubali kubali kwa maandiko.
Sasa kuna mwezi wa siku 3. Haya, mimi nimekwambia hata kama ni huo wa 9, hata kama ni huo, hakuna.
Mwezi uliotajwa ndani ya Biblia wa kufunga ni upi? Mwezi pekee uliotajwa na ilikuwa soma hiyo.
Hakuna. Sasa ndio hii.
Soma. Soma.
Nimekwambia kwanza hii walifunga mwezi mzima.
Haijalishi.
Sasa unaona pia hata si mwezi, nyinyi mnafunga mwezi mzima.
Mwezi uliotajwa wangapi?
Kumaanisha hii sio ile. Unaona?
Sikiza.
Alafu nimekuonyesha.
Hapo imesema, unajua pastor, tunufaisha watu. Usiwe mbishi. Andiko la kwako, Biblia ni ya kwako.
Nimekwambia hivi,
Ona, mwezi uliotajwa ndani ya 36:9 wataamua, wasomee waamue.
wanaotusikiliza wataamua. Wanaosikiliza wataamua. Mimi nasema kweli ama nasema uongo.
Naomba turudie. Naomba turudie.
Narudia andiko, lakini maelezo yangu ukitaka nirudie pia nirudie.
Naomba turudie. Na nikikuuliza swali, kama mimi sijui kitu nitakwambia sijui.
Lakini
Kama hujui sema sijui, tusibishane. Twende na maandiko.
wala mimi sibishani nawe.
Kitu akijaandikwa ndani ya Qur'an nitakwambia hilo sijaona.
Wala mimi sibishani nawe.
Mwezi pekee uliotajwa ndani ya Biblia kufunga ni mwezi wa ngapi?
Ulihakikisha wamefunga mwezi mzima?
Sina shida kama ni mwezi mzima, maana hata Uislamu inaweza kuwa siku 26 na 9 ama 30.
Maana si nyinyi mnafunga kwa mwezi. Si ni mwezi huo?
Kwa hivyo siku zinaweza kutofautiana.
Si ni mwezi?
Ndio ni katika mwezi huo.
Nyinyi mnafunga mwezi mzima.
Sasa unaona pastor, ona.
Unaona? Hapa hatujaona mafundisho hayo ya kufunga mwezi mzima.
Pastor. Aya. Sasa ni turudie.
Yale ambayo tumeona ni siku mafundisho yaliyotajwa pengine zaidi ya mwezi ni aliyofunga Yesu, aliyofunga Musa.
Turudie. Na Musa sawa.
Unaona?
Na hii imesema siku ngapi?
Na hiyo sijui kama pia nayo utasema ilikuwa ni mwezi wa 9, sijui kama utasema hivyo.
Hii. Kama kuna andiko linakataa si mwezi wa 9 utatoa. Kama kuna andiko linasema ni mwezi wa 9 pia utatoa. Sababu hatukutajua mwezi huko, tusiingie huko.
Sisi Wakristo hatuendi kwa sababu haijafundishwa hivyo.
Lakini nasema mwezi uliotajwa,
Haijafundishwa katika Ukristo, haijafundishwa kwamba mnafunga mwezi mzima. Ndio maana huyu malkia huyu kwa uzito wa lile tatizo akaamua tu kwamba hii sawa, ndio nakwambia sisi twaenda hivyo sasa.
pastor, hata usipate shida. Usipate shida ya mwezi kwa sababu
Hatuendi hivyo mnavyokwenda nyinyi.
tunaendaje?
Nyinyi mnaenda mwezi mzima mnafunga. Unaona? Kwa mafundisho ya mtume wenu ambayo yanatofautiana.
Unajua ukiwa makini utaona kwamba andiko lililotoa ndani ya Qur'ani linasema Mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
Sasa mbona unanikatiza? unanikatiza sasa? Ndio mafundisho, ndio mafundisho nazingatia, ndio mafundisho ya Uislamu, unaona, ila hatuoni hapa yakiwa reflected
Atakayekuwa mgonjwa au sikiza, unajua huzingatii wewe. Atakayekuwa mgonjwa, sikiliza Na basi nisikilize, atakayekuwa mgonjwa, atakayekuwa safarini, aitimize hesabu hiyo katika siku nyingine, sio katika mwezi wa 9, hata mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12 anaweza akalipa ile saumu yake ya mwezi wa 9. Kwa hivyo tusikae kwenye mwezi wa 9 tu. Lakini mimi nikakuuliza, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, andiko ambalo limetaja mwezi fulani ni mwezi gani?
kwamba hili tukio liliwahi kutokea mwezi wa 9, lakini hata ilitokea pia siku miezi mingine ninaamini.
Asante.
Sasa kama Yesu amefunga siku 40, eh? Sasa wewe nao utasema ni mwezi gani?
Na si Waislamu, sikiza.
Maana hata sio ni miezi miwili, ni mwezi
Kwa sababu na sisi tuko na masiku 10, hata sisi tuna masiku 10 wala yali na ashir.
ameoverlap. Sasa mafundisho hayo huku hakuna, unaona?
Sasa si ni siku 10 na zile 30 si ni 40.
Haya, kwa mujibu wa uelewa wako hakuna neno, hakuna neno, hakuna neno.
Waislamu katika mwezi wa Dhulhijja masiku 10 yametajwa.
Kwa hivyo haya sawa. Mimi nilikuwa nasema
Ukiunganisha na yale mengine 30 ya Ramadhani kwani ngapi?
sawa, tusonge mbele. Unaona, tusonge mbele. Mimi nimekwambia waamuzi ni wale wanaotusikiliza. Unaona?
Tuendelee mbele. Saumu imeeleweka, sio?
Hata kama pengine hii kanda itakuwa imekwisha, tunaweza kusonga tu kidogo ili pia ukanijua kile kitu ninachokiamini.
Haya, waamini nini?
Unaona? Na Mtume wenu Muhammad akafundisha akasema ya kwamba Waislamu wote watakaofaulu kuingia peponi wameahidiwa wanawake 72, mabikra 72 baada ya maisha haya.
Waislamu.
Waislamu watakaofaulu kuingia peponi.
Ndio. Sawa.
Kama hilo unalikataa ni wewe, maanake wenzako wanakubali.
Endelea, endelea.
Unaona, wenzako wanakubali, unaona kwamba ndio mafundisho ya Kiislamu, ndio mafundisho ya Muhammad mtume wenu.
Sahihi kabisa.